Familia hizi mbili zinaomba serikali kuingilia kati kuwasaidia kujua wanao Masua Bakari mwenye umri wa miaka 51, Hussein Mohamed mwenye umri wa miaka 26 na Fami Bakari mwenye umri wa miaka 21, wote wakihusika kwenye biashara.
Mume wake alipiga simu saa 5 akimwambia kuwa amtayarishie breakfast na aprepare lunch kabisa, atakuja lunch nyumbani. Wife wake ilipofika saa 11 jioni alikuja nyumbani kwangu. Nikakaa nikamwambia kuwa bado ni kijana, pengine yuko kwa rafiki yake amepumzika, ama pengine hajafika, lakini tuipe muda mpaka Ishai tuone kutatokezea kitu gani. Ilipofika saa 2 nikasema no, this is serious. Ndipo nikasema kama amekupigia simu akiwa yuko Mazeras, wacha mimi nitoke niende.
Akizungumza na wanahabari, babake Mohamed amesema kuwa watatu hao wamekuwa wakifanya biashara ya matatu, mwanawe Hussein Mohamed akiwa dereva wenzake Tanboy.
Ambazo wamekamata hawa watu. How come jambazi gari ya Toyota Crown I dump bila kushika kitu chochote na wapotee watu peke yake?
Juhudi za mzazi wa Hussein na Masua Bakari kusaka ukweli bado hawajaupata. Wazazi wale waliripoti kwenye kituo cha polisi cha Marekani kujua kama watatu hawa walihusika kwenye ajali, lakini jibu alipo.
Saidiwa kija saa 10 jioni wakavunja kioo ya ndogo ya nyuma, kioo ndogo ya nyuma ya abiria. Kufungua ndani ya gari, viatu ya mtoto yangu iko ndani, kuna t-shirt yake nyeupe imeandikwa Dior iko ndani. Kama alivyotuambia kwenye simu, nimewanunulia viazi, nimewanunulia tomato, nimewanunulia.
Gari lenye nambari KDB 484V lilipatikana ila wanawe bado.
Uchungu, nina uchungu na mahali hawa watu wamepelekwa. Hakuna vile nitazungumza na bwanangu alafu tena baada ya hapo nisipate simu yake mpaka sasa. Yaani kwa ufupi, yani yote yamezungumzwa, siwezi hata kuzungumza, nina uchungu tu kusema.
Agnes Mulewa, Undugu TV.